Naam, hello wapenzi watazamaji, ni Tosushi Mahamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka nchini Cambodia. Chama tawala cha Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Sen kinadai kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkubwa wa Jumapili na kupata karibuni viti vyote 125 bungeni. Uchaguzi haukupigwa na kundi kuu la upinzani wa kisiasa Candlelight Party, kwa mujibu wa Sok Eysan, msemaji wa chama tawala cha Cambodia People's Party au CPP. Chama cha Sok Eysan kilisema kilishinda kwa kiasi kiwango cha asilimia 78 mpaka asilimia 80. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilisema idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura ilikuwa asilimia 84 kati ya asilimia milioni 7.7 waliojiandikisha kupiga kura. Kiti kimoja au viwili vinaweza kuchukuliwa na vyama vingine, Sok Eysan iliambia Upendo Records. Haya ni mafanikio makubwa na ushindi wa kishindo kuongezeka. Naam, tukiangazia taarifa kutoka nchini Cameroon, maafisa wamesema takriban watu 16 wamefariki na darzeni 4 kujeruhiwa siku ya Jumapili wakati jengo la ghorofa 4 lilipoangukia jengo dogo katika jiji kubwa zaidi nchini Cameroon. Idadi ya wajeruhi inaweza kuwa kubwa zaidi, alisema Samuel, gavana wa eneo hilo la Littoral nchini Cameroon ambako Douala ilipo. Gavana huyo alisema kuwa waokoaji walisaidiwa na wanajeshi wa serikali ya Cameroon bado wanachimba kwenye mabaki ili kuona kama miili zaidi inaweza kupatikana. Kikosi kazi cha zimamoto cha jeshi limeamriwa kuungana na shirika la Msalaba Mwekundu nchini humo na huduma nyingine za uokoaji katika kutafuta walionusurika. Na huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari zilizotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.